Mwamini.
Tabasamu nyusoni hazingefichika baada ya ndoto zao za kuendelea na masomo kutimizwa na benki ya Equity kupitia mpango wake wa Wings to Fly. Ni mpango ambao huwafaidi wanafunzi waliopita mtihani ila wanatoka katika jamii zisizojiweza kiuchumi nchini.
We pray that you become the first, if you be, of your family to achieve university education through this scholarship program. And then you can transform not only yourself, but your family and the neighborhood, and preferably the community that you come from.
Mwaka huu zaidi ya maombi 20,000 yalitumwa kwa minajili ya kupata udhamini huo, lakini ni wanafunzi 1,000 tu ndio waliangukiwa na bahati ya kupaa. Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Kenyatta, waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed aliwarai waliopata bahati ya kudhaminiwa kuchukua nafasi hiyo na kuitumia kikamilifu na hata kuendeleza mwanga huo wa Equity siku za usoni kwa wasiojiweza katika jamii.
The world as we know it, it's about your personal world, it's about your community's world, it's about your family world. So education is the most powerful tool that you can use to change the world. Go out there, acquire that weapon, sharpen yourselves, achieve the best that you can ever be, and that's all that we can ask for.
Uniform, books.
Mkurugenzi mkuu wa Equity Daktari James Mwangi aliwahakikishia wanafunzi hao kwamba watatembea pamoja hadi pale watakapopata kazi na kujisimamia kimaisha.
We had a 74% of all the graduates we presented, 2,000 of them, they scored a C plus and above, suggesting that for every 10 scholars we presented, we assured 7 will go to university.
To build our country. That's my main aim, to build Sudan, to build Sudan, to be like Kenya, to be like other countries, more other, to be like America.
Comprehensive, integrated.
Kufikia sasa zaidi ya wanafunzi 16,000 wamefaidika na mpango huo ulioanzishwa mwaka 2010.
It has been a great experience. It has really empowered me at a personal level, and I would advise the 2019 cohort and the other scholars out there that when you're given an opportunity, grasp it and utilize it to the maximum.
Kaunti ya Marsabit nayo ilishikilia uzi huo huo kwa kutoa udhamini kwa wanafunzi 194 kupitia mpango uitwao Karo Yangu.
Watafanya bidii na kila wakati wakipita, na hawa viongozi wa education hawa watafuata progress yetu, watasomeshwa hata mpaka university, wasiwe na wasiwasi.
Gavana wa Marsabit Mahmud Mohamed alisema kuwa serikali yake itatilia mkazo masuala ya elimu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.